Kwa mara nyingine tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Rabbul Izzati wal Jalali ametuhakikishia katika kitabu chake kitukufu na kutuonyesha ya kwamba yule ambaye atakayemwokopa ukweli wa kumwokopa kwenye nafsi yake, akaujenga uchamungu na akaiweka imani iliyokuwa ya kweli katika nafsi yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia njia ya kutoka, atamwekea wepesi kwenye mambo yake, sehemu ambayo amekwama Allah atamwekea wepesi Rabbul Izzati wal Jalali, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku katika njia ambayo halikuwa hategemei, njia ambayo ulikuwa huwazi katika akili yako, lakini unashtuka tu inatokea. Huyo ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea pia vile vile na kututhibitishia, anasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, na yule ambaye atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamtosheleza katika mambo yako yote ambayo unayafanya. Ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa yuko pamoja na sahaba wake mtukufu Abu Dharr radhiyallahu anhu, akimwambia maneno haya, akamwambia lau anna an-nasa kulluhum akhadhu biha lakafatuhum. Baada ya kumsomea hizi aya katika suratu Talaq, aya ya pili na aya ya tatu, Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamsomea hizi aya Abu Dharr, akimsomea hizi aya kuanzia aya ya pili mpaka ya tatu, anamwambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yule ambaye atakayemtegemea Allah atamtosheleza. Kisha Mtume akamwambia Abu Dharr, akamwambia lau anna an-nasa kulluhum akhadhu biha lakafathum, na laiti watu wote ulimwengu mzima, watu wote dunia nzima wangechukua hizi aya wakazikamata kwa mikono yao miwili, wakaziweka kwenye nafsi yao na wakazitembelea hizi aya, lakafathum, zingewatosheleza hizi aya. Laiti wangezitembelea hizi aya wakaziweka katika matendo yao, kwenye nafsi zao, zikawa zipo thabit, basi hizi zingewatosheleza. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anamwambia sahaba wake mtukufu Abu Dharr. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, laiti tungemtegemea Allah. Kwanza, jambo la kwanza, tuanze kwanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuzipamba imani kwenye nafsi zetu, tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala, tuyafanye yale ambayo Allah aliyaamrisha na kujitenga na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyakataza, katika kuthibitisha na kuhakikisha imani katika nafsi zetu. Pia tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia wepesi katika mambo yetu, na pia vile vile ataturuzuku katika njia ambazo tulikuwa hatuzitegemei. Utapata wepesi katika riziki, hata kama utapata kidogo, Allah atatia ndani yake baraka, utaona manufaa ya kile kidogo ambacho unakipata. Allah atakupa kanaa katika nafsi yako, atakupa kutosheka katika nafsi yako, hutoona shida ya kile ambacho unachokipata hata kama ni kidogo, ukiwa unamuogopa Allah na unamwamini Allah na unamtegemea Rabbul Izzati wal Jalal. Allah anatuhakikishia haya. Ndiyo maana Mtume anamwambia maneno haya Abu Dharr, anamwambia maneno haya, anamwambia lau anna an-nasa, laiti watu wote ulimwengu mzima wangechukua haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wangechukua hizi aya mbili hizi za Allah subhanahu wa ta'ala, wangezichukua wakaziweka kwenye matendo yao na nafsi zao, lakafathum, zingewatosheleza katika kila kitu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye hazungumzi kwa matamanivu ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi anateremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio maneno yake anajenga, hapana.